Mkutano mmoja. Unajua kuna wale wamekuwa town wamesikia yale nimesema. Na sasa nimefika hapa nyumbani, kuna wale hawakuwa town, lazima niwaambie matatizo yale yalinipata wakati nilikuwa Nairobi. Si ni kweli? Nilikuwa nasema mimi nilitoka hapa mwezi mmoja uliopita nikaenda kule Nairobi. Nilipofika Nairobi, jameni, nikaambia dereva yangu anisaidie twende town nikatafute simu. Kwa mingi sana. Haya, mtashare. Sasa nikaambia dereva yangu nataka kwenda kutafuta simu kule Nairobi. Tukatoka na dereva yangu tukaenda town kwenda kutafuta simu. Na tulipofika town tulikuwa na jam kubwa sana ya magari. Nikaambia dereva yangu yeye azunguke anishukishe, mimi niingie kwa duka niende nitafute simu. Wakati dereva yangu alinishukisha, gari ya aina ya Subaru ikakuja ikasimama mbele yangu. Watu wanaume watano wakashuka ndani ya hilo gari na wote walikuwa wamejihami na AK47. Na wakaniambia ya kwamba mimi nahitajika kule DCI Nairobi. Nikawauliza kama kuna makosa yoyote mimi nimefanya, na wakaniambia ya kwamba wao hawajui ni makosa gani nimefanya, wao wametumwa tu wakuje wanichukue. Basi mimi being mtu ambaye naheshimu sheria, mimi nikaingia kwa hilo gari. Nilipoingia katika hilo gari, gari lilikimbia dakika 20. Wakaniambia ya kwamba mheshimiwa, siku hizi tukimshika mtu huwa tunamfunika macho asione ni wapi anaenda. Mimi nikaambia hao jamaa, hii serikali ya ukoloni sisi tulitoka ndani, mbona mnanifunga macho? Wakaniambia ya kwamba hautatufundisha kazi. Baadaye wakanifunga pingu na wakanifunika macho. Wakati hilo gari limekimbia dakika kama 30, nikasikia wanasema hao jamaa ndio hao, simamisheni gari. Kidogo nikabadilishwa kwa gari lingine. Tukaendelea na hilo gari, tukakimbia karibu dakika 50. Nikasikia gate inafunguliwa. Wakati gate inafunguliwa, mimi nikafikiria sasa tumefika DCI headquarters. Ndugu zangu, mimi nilikalishwa kwa gari ya Prado na jua linawaka lisali moja. Wakati mlango buti ya gari inafunguliwa, yule mtu ambaye alikuja mbele yangu alikuwa gavana wa Kakamega, Fernandes Barasa. Nikamuuliza Barasa, mbona unanitesa hivi? Mbona unanifunga pingu, unanifungia kwa gari na jua linawaka? Barasa kaniambia sasa si nimekupata. Mimi nikauliza Barasa, umenipata nimefanya nini? Barasa kaniambia anataka nimpatie gadget ambayo iko na picha zake akiwa kwa mganga na video zake akiwa kwa mganga. Mimi nataka wananchi wa Kenya mnisikize vizuri na ndio mnielewe, ndio mjue ni nini haswa kilifanyika, kwa sababu kuna watu wanatembeza ukora hapa, hawataki kusema ukweli, wanajaribu kufunika Fernandes Barasa mambo ambayo alinifanyia. Wakati niliambia Barasa mimi sina gadget ya picha zako, mimi kuna kijana mmoja anaitwa Muka. Muka alipewa kazi na gavana Barasa wakati Barasa alipata kiti ya gavana. Baadaye ikapatikana ya kwamba huyo kijana makaratasi yake ya shule ni gushi. Barasa akamfuta kazi.
Wakati Barasa alimfuta kazi, huyo kijana akakuja akaniambia kwamba kuna mganga ambaye alitibu Fernandes Barasa, na huyo mganga ako na picha na yuko na video za Barasa. Mimi nikaambia huyo kijana inaweza kuwa makosa kubwa sana, kwa sababu Barasa ni gavana wetu na ni mtoto wetu. Hata kama alienda uganga, mtu akiwa na picha zake na mdhalilishe, itakuwa aibu kubwa sana kwetu sisi. Basi huyo muka nikamwambia huyo mganga ako wapi? Akaniambia kwamba mganga ako town. Nikamwambia mimi niko Karen mahali fulani, wewe mlete huyo mganga mimi nimuongeleshe. Muda si nadra, huyo mganga akaletwa mahali mimi nilikuwa. Mganga akakataa kushuka kwa gari. Mimi kabidi nitoke mahali nilikuwa nikaenda mpaka kwa hiyo gari. Nikauliza mganga, habari ndugu yangu? Mganga akasema salama, shida ni nini? Akaniambia mimi nilitibu Barasa governor, na sasa alikataa kuchukua simu zangu, na aliniambia nikiendelea kumpigia simu atahakikisha ya kwamba mimi nimefungwa. Sasa mimi niko na picha zake na niko na video zake, nataka niweke katika mitandao. Mimi nikaambia huyo mganga, Barasa ni ndugu yangu mimi, na ile itamfanya ujue itanifanya mimi. Ni pesa ngapi unadai Fernandes Barasa? Huyo mganga akasema ya kwamba pesa ambazo anadai Barasa ni shilingi 500,000 peke yake. Mimi nikamwambia 500,000 sina, mimi nitakupa shilingi 300,000. Na mganga akakubali. Nikamwambia hizo picha utaziweka kwa simu yangu na udelete hizo picha kwa simu yako, na nikiziona mahali pengine ujue sasa mimi nina wewe tutaminyana. Mganga akaniambia mimi nimedelete. Baadaye mimi nikatafuta ndugu yangu Fernandes Barasa, nikamwambia nimekutana na mambo hii town na sitaki kuongea kwa simu, wewe njoo Nairobi tuzungumze. Wakati Barasa alikuja, mimi nilimuonyesha hizo picha, akazitazama na akaniambia kwamba hizi picha ni Photoshop. Mimi nikamwambia wewe endelea kuangalia hizo picha. Wakati alifika kwa video akaniambia sasa nimekubali, huyu kweli ni mimi. Nikaambia Barasa, ndugu yangu, hawa waganga ambao naona hapa Nairobi, hawa si waganga, hawa watu ni matapeli. Wewe amini Mungu. Power ama mamlaka inapeanwa na Mungu, haipeanwi na ushetani wala uganga. Mimi nikaachana na ndugu yangu, nikamtumia hizo picha kwa simu yake. Sasa jambo ambalo limefanya Barasa akaanza kunitesa ni vile mimi mlisikia nikiuliza Barasa, ni kwa nini ulichukua industrial park ambayo Rais William Ruto alitupatia tuweke hapa Matawa ukapeleka kule Likuyani? Barasa akashindwa vile atanijibu, akaona huyu mungwana kwa vile ako na picha zangu na ako na video zangu, huyu jamaa atakuja kunidhalilisha. Sasa Barasa akapanga mpango kuhakikisha ya kwamba mimi na yule mganga tumeuawa. Hiyo wiki ambayo mimi, na nataka Wakenya msikize vizuri, kwa sababu najua yule mganga alikufa, hana mtu wa kumpigania ama wa kuuliza ni nini haswa kilimuua. Ile wiki ambayo mimi niliabductiwa nikapelekwa mpaka msituni kwenda kuuawa, it is the same same week ambayo yule mganga aliuawa na akazikwa. Yule mganga aliuawa, kitu kilimuua mpaka leo watu hawajui, lakini ile inafanya tunajua chanzo cha kifo yake ni kwa sababu hata mimi nilitaka kuuawa. Na mimi nataka nisimame hapa niwaambie watoto wetu, mimi huyu Fernandes Barasa wakati alikuwa CEO wa KETRACO, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimfuta kazi. Mimi nikiwa waziri nilienda nikaambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu Fernandes Barasa ndio mtoto mwanga peke yake mimi niko naye katika hii serikali kama CEO, na ukimfuta mimi naona kama utakuwa umenihujumu na utakuwa umeniumiza, na rais akamrudisha kazini. Ametoka kwa hiyo kazi, amekuja akasimama hapa ndio akapata kazi ya governor.
Mimi nashangaa, nilienda kumlipia picha zake kwa mganga wakati ameshindwa kulipa. Kwa roho safi mimi nikamuita nikamwambia, ndugu yangu, wacha kwenda kwa waganga. Baraza haezi ona hayo mambo yote mimi nilimfanyia watoto wetu. Bado alitafuta kuniua mimi. Na mimi nataka niulize Wakenya, kama kweli haya nasema ni ya uongo, mtu sampuli ya governor inasemekana ya kwamba wewe umekuwa nyuma ya abduction ya Mheshimiwa Echesa. Governor mzima hawezi ita press akanushe, aseme hizo picha zinatembea mitandaoni, jameni, sio mimi. Rashid ni ndugu yangu na hayo mambo ambayo yamefanyika mimi sijui kamwe. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani huyu Fernandes Barasa amewekwa gamu kwa mdomo? Hawezi sema kwa sababu guilty are always afraid. Sasa ameenda kujificha nyuma ya polisi, ameenda kutumia watu wengine hapa kuhakikisha ya kwamba ati mimi sasa nastakiwa, ndio mambo yake ambayo alinishika akanipeleka msitu, watu wasahau. Nataka niwaambie hapa ndugu zangu, najua wengi mnashangaa sana, huyu Rashid ni rafiki ya Rais William Ruto. Iliendaje ndio mpaka Rashid akashikwa akawekwa ndani ya cell? Hawa watu walienda wakaambia rais ya kwamba mimi nilienda nikatengeneza picha za Fernandes Barasa na wakasema ya kwamba wako na kesi dhidi yangu. Rais akawaambia, mimi sitaki isemekane ya kwamba I'm trying to protect Echesa, but if you have said anything or rather something against Echesa, you guys proceed. Na ndio mimi nikashikwa nikawekwa ndani. Rais hakutaka jina lake lichafuliwe ama ionekane ya kwamba yeye ananitetea mimi. Ninyi mnanielewa? Na ndio mimi nikashikwa. Lakini nataka niwaambie hapa ndugu yangu leo na mama zangu wale mko hapa na Wakenya kwa ujumla, ile ushahidi nimepata dhidi ya Fernandes Barasa na wale wakora, wale criminals ambao alitumia kuniabduct. Nataka niambie wale wanajaribu kusukuma Fernandes Barasa, tarehe 22 tutakutana kotini. Ule ushahidi nitatoa, mtakosa mahali pa kuweka sura zenu nyinyi wale ambao mnasaidia Fernandes Barasa kunitesa na polisi nyinyi. Nimepata conversations zile Fernandes Barasa vile alianza kupanga na hawa matapeli na hawa conmans na hawa watu ambao waliniteka nyara. Nimepata conversations na mimi nimengojea tarehe 22 tukutane na Barasa kotini, na ndio hatajua mbivu na mbichi dunia hii. Na mimi nataka niambie ndugu yangu, rafiki yangu Farouk Kibet, mimi na wewe tumetembea barabara mrefu. Mimi na wewe tumetembea kuanzia wakati ya no mpaka juzi vile tumetafuta kura ya rais na Mungu akatusaidia tukapata kiti ya rais, na leo tuko na serikali hii ambayo tuko nayo. Wewe ndugu yangu Farouk, wacha kutumia mamlaka ya ofisi yako ambayo rais alikupatia. Mapolisi wananipigia simu kila siku wakiniambia ya kwamba Echesa, sisi hatuna kesi yote dhidi yako, lakini tunasukumwa, tuna mtu mmoja ambaye anaitwa Farouk Kibet na anasema lazima wewe ustakiwe. Mimi nataka niambie rafiki yangu Farouk, tafadhali wachana na huyu mganga. Wewe umejenga, umesaidiana na rais, umejenga makanisa mingi sana hii Western. Wewe uko na sura mzuri sana hii Western. Wacha kusaidia mtu mganga, mtu ambaye anaamini ushirikina, mtu ambaye anaamini uchawi, ndio mtu unasimama nyuma yake, kwa sababu leo ati ni gavana hapa na mimi leo unanisahau mimi ambaye nilisimama na wewe tukitafutia Rais William Ruto kura. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niambie rafiki yangu Farouk, niwachie huyu mtu. Huyu Fernandes Barasa minus Farouk ni kitu kidogo sana kwangu.
Baraza ni kitu kidogo sana, na sisi hatuwezi kubali kukuwa na mtu in the name of governor mwenye anaamini ushetani, anaamini ushirikina, ati ndio governor wetu wa Kakamega hii. Nataka niambie Fernandes Barasa, leo vile tunaongea hapa nyumbani, hata wale ambao walikusaidia ukapata kiti ya governor, kuanzia kwa Governor Oparanya, Atwoli, viongozi wote hapa Kakamega wamechoka na wewe Fernandes Barasa. Fernandes Barasa anasema ya kwamba ati yeye alipoteza shilingi milioni 250. Nataka niulize Fernandes Barasa leo mchana hapa, kuja uambie wa Kenya source ya 250 million ulitoa wapi hiyo pesa? Kwa sababu leo umemaliza mwaka moja katika ofisi. Hauwezi kuwa umemaliza mwaka moja katika ofisi, mshahara yako ni shilingi milioni 1 na unatuambia ya kwamba wewe umeibiwa shilingi milioni 250. Na mimi nashangaa na kitengo cha EACC mpaka leo mtu kama governor anasema alipoteza 250 million na hamjaenda kumuuliza source ya hiyo pesa alitoa wapi. Na ndio unaona jamani, dunia hii, wacheni Mungu aitwe Mungu. Fernandes Barasa aliletea wakulima hapa kuwahadaa, akawaletea mbolea ya mawe, akafikiria ya kwamba anaibia wakulima. Mungu naye ni nani? Majambazi nao walienda wakapora hiyo 250 million ambayo aliibia wakulima hapa nyumbani. Mungu ni nani jameni? Hey, yeye ameibia mkulima na yeye tena ameenda ameibiwa 250 million. Na mimi namwambia Barasa, na bado sasa umeingia kwa mchezo ya polisi. Ati mtu akiongea hapa polisi. Leo huu mkutano mimi nimeenda katika mahakama ya Kenya ndio nikapewa permit ya kufanya mkutano hapa nyumbani. Nilienda kwa polisi, polisi wakaniambia hawawezi nipatia permit kwa sababu Barasa amewapatia pesa yenye ananyanyasa nayo watu hapa nyumbani. Na mimi nikamwambia utajua haujui my friend, hapo ni nyumbani na mimi nitakuja. Nimekuja sijakuja jameni? Kwa hivyo watoto wetu, nyinyi msijali. Hii vita iko mbele yangu ni vita kidogo sana. Na mimi nawahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu hii vita tunaenda kushinda. Na huyu ambaye leo wanasema ni mlalamishi, nawahakikishia hapa leo nyumbani, huyo mtu tukimaliza hii kesi ataingia korokoroni kama mshtakiwa ambaye alinishika mimi akitafuta maisha yangu mimi. Kwa hivyo jameni, mimi nimetaka tu mjue Rais William Ruto hayuko kwa haya maneno kabisa. Na mimi namuomba popote alipo, yeye anuachie hawa. Mtu anaenda Barasa huyu, Barasa tu huyu. Ajipange mzuri. Kwa hivyo niko hapa na ndugu zangu, nimetembea na wao hapa. Naona wako mbali, sijui sasa itakuwa namna gani. Niko na ndugu zetu MCAs hapa, na huyu ndio tunataka sasa akuwe majority leader wa kaunti yetu ya Kakamega. Barasa ameambiwa na chama ya ODM abadilishe kibaraka yake in the name of leader of majority, amekataa kwa sababu wanakula na yeye. Na sisi tunamwambia apende asipende, huyu mheshimiwa Ondiro na anaenda kuwa leader of majority Kakamega County. Na mheshimiwa wewe, mimi nakuomba ukipata kiti ya leader of majority usikubali tena kuingizwa kwa mfuko vile huyo leader of majority ameingizwa kwa mfuko. Mpaka watu wetu wanaletewa mbolea ya mawe hapa, hauwezi ongea. Kwa hivyo wacha ndugu yangu Ondiro wasalamie, alafu ndugu zangu wengine waongee.
Asanteni sana. Mimi naitwa Geoffrey Ondiro. Mimi ni MCA kutoka Butere, nawakilisha wadi ya Marenyo Shianda, na mimi Ndiye kiranja, mimi ndiye leader of majority katika assembly ya Kakamega. Na leo hii tumekuja kusimama na ndugu yetu Rashid ili tupate ukweli wa maneno vile jinsi ametueleza sasa hivi. Na tumepata kwamba kumbe yule mtu ambaye amekuwa akilalia na kufinya ndugu yetu Rashid ati sio mwingine, ati ni huyu jamaa ambaye tulipigia kura ati awe gavana. Kwa hivyo kabla sijanena mengi, niko na wenzangu hapa wengi MCAs kutoka County Assembly, ningependa wakuje wazungumze dakika moja moja. Niko hapa.
Mimi ni mheshimiwa wa County Assembly ya Kakamega. Mimi nawakilisha wodi ya Isukha ya Kati kule Shinyalu constituency. Ndulanga Ishinyalu vananganga Dani Muchera Mukofu. Siku ya leo tumekuja hapa in solidarity ya rafiki wetu, ndugu yetu Mheshimiwa Echesa. Ndenya kubola Mwami Echesa karibu nyumbani. Mukaribishi Mwami Echesa nyumbani. Abantu banje bawanga. Ndugu yangu Echesa amepita kwa kifo. Na lazima siku ya leo tumshukuru Mungu kwa kumpea nafasi ya kuja hapa kama angali yuko hai. Na hii ni onyo kwa viongozi wetu. Kama tutaendelea na mtindo kama huo, mtindo ya kutaka kuangamiza viongozi kama kina Echesa, viongozi ambao yafaa watulinde, nataka kulaani katika jina la Yesu washi. Mutakubali maneno kama haya kuendelea? Kwa hivyo bawanga banje nyakubasala musingire nende Mwami Echesa, sisi tutasimama na yeye kwa mambo na koti, tutahakikisha haki itendeke. Ndugu yetu Echesa apate haki. Na kule kwa assembly mumesikia Echesa amesema tunataka ndugu yetu Maina kuwa nani, Ondiro kuwa majority. Mimi na wenzangu 9, Barasa aliamua kupitia kwa speaker sisi twende nyumbani, tukae nyumbani siku 28 kwa sababu tumesema Ondiro awe majority. Kwa sababu tumesema kwa nini unauzia wananchi wa Kakamega mawe? Kwa nini watoto wetu hawajapata basari? Hayo ni masuala ambayo tumeuliza kwa assembly, na mimi na wenzangu si 7 wametupeleka nyumbani siku 28 na siku zimeisha, tunarudi assembly na tutang'ang'ana nao mundu humo. Echesa aendelee asiendelee? Maina asiendelee, Ondiro aendelee asiendelee? Ondiro maja.
Asante. Tuko na yule ambaye anawakilisha vijana katika bunge. Karibu sana mheshimiwa.
Abandu ba Mumias mirembe. Mirembe handi. Mambo mengi nilisema tukiwa kule town ya Mumias, sitataka kujirudia. Ile ambayo nitasema yale Waziri Rashid amesema, tunaomba serikali yetu ya Kenya kupitia kwa Mheshimiwa Rais, alituambia ukipatikana na mambo kama haya, mambo yako yatakuwa matatu. Tunamuomba hivi, a direct IG wa polisi Bwana Koome na DCI ili wakamate Fernandes Barasa, kwa sababu kama mganga aliuawa, siendi aliua yeye. Kama Waziri Rashid alikuwa ameshikwa anataka kuuawa, siendi alitaka kuua yeye. Sasa kwa nini bado anatangatanga akiwa huru? Tunaomba serikali ya Kenya imshike, imutie korokoroni.
Ili ukweli ujulikane, si ndio? Muko na furaha kuona MCAs wetu wa Kakamega wameleta kijana yenyu nyumbani? Tuliambia Mheshimiwa Rashid asilete wageni wake wakubwa wakubwa. Sisi wadogo tutaletea yeye nyumbani, si ndio? Muko na furaha? Asanteni sana. Naitwa Mheshimiwa Amos Liai Munasia, nikiwa nominated MCA kwa chama cha ODM, nawakilisha vijana kule bunge. Umesikia wamesema kuna wale MCAs tumepigwa shoka kule bunge, MCAs 9. Mimi ndio captain wao. Tulileta shida kwa sababu Barasa hataki kusikia. Kusikia kwake lazima uchune masikio. Akaamua kupatia sisi red card MCAs 9 kule home ground kwake kule bunge. Na tunasema kwa sababu sasa tumeamua kuleta game away, tunaanza kupatia ye red card hapa Mumias. Mko tayari kupatia red card? Amepatia sisi red card home ground yake ya bunge, lakini sisi tunaambia yeye tunapatia red card kuanzia hapa Mumias. Red card ya pili tunaenda kule Ikolomani kwangu mahali natoka. Naenda kupatia yeye red card. Tukitoka huko tuende Butere mahali majority leader anatoka. Tupatie red card hadi aende nyumba. Aende nyumba. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bas, mimi naitwa Mheshimiwa Frederick Washika Watitwa aka Zima Kelele Washa Maendeleo. Leo hii wananchi wa Mumias na wananchi wa Kakamega, sisi wote tumshukuru Mungu kwa sababu Fernandes Barasa alitaka kuua ndugu yetu hapa Rashid Mohamed, tena wakati wa Ramadhan. Watoto wetu, kama ingekuwa Rashid hana dini, angekuwa amekufa watoto wetu. Mwenyezi Mungu alikataa, akaandika Fernandes Barasa, akamleta wananchi wa Kenya wamuone, waone mtu muuaji, kwa sababu alikuwa anataka kuwa Muislamu wakati wa Ramadhani. Mimi nataka kuambia Fernandes Barasa, vitisho wacha, fanyia wananchi wa Kakamega kazi. Iwezi kuwa mwananchi ni mbaya, wafanyakazi wako wa kaunti ni wabaya, mawaziri ni wabaya, machief officer ni wabaya, mama mboga ambaye alikupigia kura ni mbaya, viongozi ambao umepata katika siasa ukitoka kuiba KETRACO ni wabaya. Fanyia wananchi wa Kakamega kazi, wacha kuua watu. Nataka kuchukua fursa hii kutuma Fernandes Odinga Barasa aende atafute Raila Amolo Odinga, amuulize ulifanyaje ukafanya kazi na Rashid Mohamed mpaka ukampea kazi kiti kubwa Kenya mzima. Natuma Fernandes Barasa aenda uliza Uhuru Kenyatta, mbona ulichukua Rashid Mohamed? Natuma Fernandes Barasa aenda uliza Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya vile siasa inafanywa. Siasa si kuua watu. Kama ni kuua watu arudishe KETRACO, asikuje kuua watu wa Kakamega County. Amesikia hajasikia? Imeshika haijashika? Imebamba ibabamba? Na kama imebamba supige makofi basi. Watoto wetu wa Kakamega, huyu Rashid ni mtoto wetu hapa. Nataka kuomba Fernandes Barasa atofautishe siasa na ile ukarabati alikuwa anafanya Nairobi kama chama, kama CEO wa KETRACO. Wananchi wa Kakamega wanalia. Ingekuwa ni Rashid peke yake watoto wetu, tungekuwa tunasema Rashid ni mbaya. Nyinyi wenyewe mliona mkauziwa mawe ya Kware ambayo ilisiagiwa hapa Eldoret hapa. Mawe ya Kware mkauziwa. Mliuziwa mawe ya Kware kwa shilingi 3,900. Huyo pia alikuwa Rashid. Basari ya shule hamujapewa 120 million. Tunauliza Barasa, hiyo pesa ulipeleka wapi? Pesa ya barabara 600 million, Barasa ulipeleka wapi? Toa pesa kwa waganga, toa pesa kwa wachawi. Wananchi wa Kakamega wanataka maendeleo. Ama kwako saulire. Saulire.
Murio muno, Nyasaye abalinde, mulamire Rashid akalushe ingo, tumuombee dua. Leo ni Friday, Mwenyezi Mungu amkinge na matapeli. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Pia tuko na mheshimiwa MCA wa hapa New.
Bwana Yesu asifiwe. Sina mambo mengi, najaribu kusema ya kwamba Barasa, nikisema Barasa mnasema Barasa tawe. Barasa! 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 Ile mambo yote alifanyia Echesa, Mwenyezi Mungu afanye nini? Amsamee. Asanteni.
Shilo mmanyire mbunji wenyu mumanyire enango Mheshimiwa Boy Erlev Marama ndio mukho wenyu ita nditsirano okhwema ndi omwami Rashid. Shilo mmanyire efwe khwakhaba viongozi khwachaka nde shalo shino khushira bakanzola khwetsire khwakhaba ba MCA ne findu fikhola fikholekha isa ino shikhwafililakho muda oko kwosi tawe. So ne findu fya aibu paka ngana viongozi bi county ino khubira no bulamba. Hatuwezi kuwa viongozi wa kubomoana, lazima tukuwe viongozi wa kujengana. Na sisi kama nyinyi kama watoto wanabongo abana abawanga muchaka khumikana abenye omusukushala babaramuo. Kwa hivyo lazima tuseme shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Na Barasa lazima akuwe na akili ya kuishi na watu. Kama hii ni mwaka ya hata mwaka ya pili ijaisha na anafanya vituko kama hivi, kitambo tumalize miaka 5, sinamaanisha kama wale wako wiki wiki atakuwa amefunja vunja hao. Lakini sisi ni wale chuma zile, sisi zile.